Na mtazamaji, karibu tena, tuendelee na taarifa zaidi. Na Rais Uhuru Kenyatta amekita kambi kaunti ya Nyeri kwenye mkutano ambao unaofanywa baina yake na viongozi kutoka sehemu ya kati ili kupanga mikakati ya kushinda uchaguzi wa Oktoba 17. Viongozi kutoka maeneo hayo awali walipata fursa na kuzungumza na mwanahabari mwenzangu Carol Nderi kuhusu mkutano huo na mipango wanayopanga ili kuhakikisha kura zote za maeneo hayo zinaenda kwenye kapu la Uhuru Kenyatta.
Mikakati ya uchaguzi mkuu, mkikutana na rais katika ikulu ndogo ya State Lodge, mambo gani mengine pengine mtakuwa mkizingatia, ukiorodhesha pengine masuala matatu ambayo yana uzito?
Hakuna masuala matatu Skaro, muda huu ni siasa tu, ni vile kura itatokea. Unajua kama Nyeri na region yetu kuna karibu milioni 1 kura hazikutokea hii region ya Mount Kenya, na kazi yetu ni vile tutaenda tutafute hizo kura, ndio uchaguzi wa kiongozi wetu. Itakuwa ile milioni alipata, itakuwa kuna milioni ingine mzima iko juu yake. Tunataka tutoe hizo kura. Nyeri we had 98% in voter turnout, na lakini bado kulikuwa na wapiga kura 63,000 elfu hawakutokea. Na kazi yangu kama gavana wa Nyeri na viongozi wengine kutoka eneo hii kaunti ya Nyeri ni vile hizo kura 63,000 zitatoka, itatolewa hiyo siku. And hiyo ndio commitment yetu so that tupate 100 kwa 100 itoke. Pengine ni yule tu mtu ameaga, yuko karibu na sisi na yule mahututi kwa hospitali, lakini kila mtu mwingine tutatoa hizo kura zote. Hiyo ndio ile strategy sisi tuko nayo.
Na mtazamaji, naarifiwa kwamba tunaye hivi sasa kwa njia moja kwa moja katika maeneo hayo ya kati mwanahabari mwenzangu Carol Nderi, bila shaka kutupa yanayochipuka kuhusiana na mkutano huu ambao unaoendelezwa hivi sasa na Rais Uhuru Kenyatta. Kumbuka umewakusanyisha viongozi wakuu katika maeneo ya kati na kuja kukaa chini kupanga mikakati ya kuhakikisha kwamba sehemu hiyo yote safari hii inampigia kura Rais Uhuru Kenyatta. Kuna yapi ambayo yanaendelea kuchipuka zaidi kwenye mikutano hiyo ambayo inayoendelea katika sehemu hiyo, Carol Nderi?
Manzu, mkutano umekuwa ukiendelea na umekamilika hivi sasa. Hata huu ndio wakati ambapo viongozi mbalimbali wanatoka katika ikulu ndogo ya Sagana pale Sagana State Lodge katika kaunti ya Nyeri, ambapo kumekuwa na mkutano wa kupanga mikakati ya jinsi kampeni zitakazofanywa za kumchagua Rais Uhuru Kenyatta ifikapo tarehe 17 Oktoba. Kumbuka kuwa hii ni ngome au mojawapo ya ngome za Jubilee, kwa hivyo lazima viongozi wangekufanya mkutano wa aina hiyo ili kukutana. Na vile vile Manzu, kumekuwa na mipango ya kupanga kamati ambazo zitakuwa za kikaunti, kamati mahususi zitakazoongoza kampeni za watu 10 katika kila kamati, katika kila kaunti ambazo zimewakilishwa katika mkutano huu, takriban kaunti 10 hivi ambazo zimekuwa na viongozi wao kutoka ngazi zote za uongozi, gavana, seneta, wawakilishi wa kike, wabunge, wawakilishi wa wadi, wale MCA, wote wamekuwa katika mkutano huu. Vile vile tumeweza kuona hata wabunge ambao walikuwa katika utawala uliopita, yani hawakuweza kuchaguliwa tena awamu hii, lakini walikuwa katika mkutano huu. Kwa hivyo ni viongozi wote wa eneo hili. Na Manzu, tunaruhusu kutaja kuwa kuna huu mswada ambao ulikuwa umewasilishwa na mbunge wa Nyeri mjini Ngunjiri Wambugu wa kutaka kumng'atua Jaji Mkuu CJ Maraga, lakini Rais Uhuru alimhimiza Ngunjiri katika mkutano huu wa Sagana State Lodge leo kuondoa mswada huo na badala yake kuweka jitihada zake katika kampeni au kuweza kutafuta kura za Rais Uhuru. Na inaonekana kwamba Ngunjiri ametii amri ya Uhuru na kusema kwamba basi ametupilia mbali mipango yake ya kutaka kuendelea na mpango wa kumng'atua CJ. Kwa hivyo ndio jambo ambalo limechipuka katika mkutano huu. Na vile vile Rais Uhuru Kenyatta amesema kwamba hatakubali kuwepo kwa sarakasi ama kile ambacho anaita sarakasi na vioja kutoka kwa upande wa NASA, akisema baada ya siku 60 zikishatimia na hakutakuwa na jambo lolote limefanyika kuhusiana na uchaguzi, basi hatakubali hilo kufanyika. Anasema kwamba lazima uchaguzi huo uwepo katika muda uliotengwa na IEBC tarehe 17, akisema kuwa Wao wana sauti ya kusikika pale bungeni au katika uongozi, kwa sababu Jubilee viongozi wale ndio wengi. Na akisema pia IEBC isikubali kutikiswa au kusikiza upande wowote, uwe ni upande wa NASA au Jubilee, waweze kufanya mambo yao, wapange mipango yao ya kuhakikisha kwamba uchaguzi wa Oktoba 17 utalainika. Wanahabari Manzu hatukukubaliwa kuingia ndani katika ule mkutano, ilikuwa tu ni wale wanahabari ambao wanafanya katika kitengo cha Rais PSU ndio walikubaliwa kuingia. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunafuata yanayojiri kutoka nje, lakini hayo ndiyo tumeweza kupata. Naam, Manzu.
Kuna swala moja hapa kidogo tu, tunafahamu kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao walishindwa. Kando na hao viongozi walioshindwa, kuna baadhi ya viongozi ambao kidogo kwenye zile kura za mchujo walikosa kupata fursa ya kujiunga na Jubilee, kukawa na viongozi wengine, lakini wao kuna wale waliamua kuchukua vyama vingine na hata wale walijiamulia kujisimamia wenyewe, na kuna baadhi walishindwa. Je, kuna namna ambao labda pia wanawahusisha viongozi kama hawa ambao hawako kwenye Jubilee, lakini kwa namna moja ama nyingine wanafungamana na sera za chama hiki cha Jubilee kwenye safari hii?
Naam, Manzu, vizuri umeuliza hivyo, hata japo nasema kwamba hatukuruhusiwa kuingia ndani, kwa hivyo tukuweza kujua haswa ni kina nani wote, isipokuwa wale tuliweza kuona wakiingia au kutoka. Lakini kuhusiana na suala lako, ndio kama tumemwona Martha Karua, nakumbuka kuwa hakuwa katika chama cha Jubilee japo alikuwa amesema atamuunga Uhuru mkono. Tumeona kama Patrick Munene Kairo alikuwa akigombea kiti cha ugavana cha Nyeri kupitia tikiti ya DP, na baadhi ya viongozi hata wale walioshindwa katika kura ya mchujo walitaka tikiti ya Jubilee wakakosa wakati wa kura ya mchujo, wakaingia katika vyama vingine au wakakuwa wagombea huru. Tumeona kadhaa ambao wamehudhuria mkutano huu, kwa hivyo wanaonekana kwamba wote kutoka eneo hili wanaojiita viongozi kutoka eneo la kati awamu hii wanaonekana kushikana na kuzungumza kwa kauli moja, na kauli hiyo ni kwamba watashikana, wataleta jitihada zao pamoja, juhudi zao waweze kumtafutia Uhuru Kenyatta kura, kwa sababu wanasema ni muhimu kila kura moja moja zote katika eneo hili waweze kujitokeza na kupiga kura. Na Manzu.
Asante sana Carol Nderi ukiripoti hapo kupitia njia ya simu ukiwa katika maeneo ya Sagana, ikulu ndogo ile ya Sagana, ambako kulikuwa na mkutano wa viongozi kutoka sehemu ya kati ili kuchukua ushawishi zaidi na kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta katika ile azma yake ya kupata kura nyingi zaidi. Kumbuka zaidi ya kura 60,000 ziliweza kwenda kwa viongozi wengine ambao walikuwa wanapigania nafasi ya urais kutoka maeneo hayo. Hivyo basi hivi sasa wanakusanyika ili kuhakikisha kwamba kura hizo zote zinawekwa katika kapu moja. Tuendelee na taarifa zaidi mtazamaji. Na viongozi wa dini katika kaunti ya Nakuru wamewataka wagombea wawili wa urais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kuketi na kuzungumza kuhusiana na joto la kisiasa lililozuka baada ya uchaguzi uliopita. Viongozi hao wanataka Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta kukoma kurushiana cheche za maneno ambayo wanasema yanaeneza uhasama baina ya wafuasi wao. Wanasema matamshi kutoka kwa viongozi wengine ambao wanaowaunga mkono huenda vilevile yakazua uhasama zaidi na kuhatarisha umoja wa taifa. Pia wametoa wito kwa wanasiasa kutoingilia kati mashirika huru kama vile mahakama na tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC katika utendakazi wao.
Concerned about rapidly deteriorating and poisoned political climate created by the two of you as our leaders. This is a major threat to peace and the national unity of this nation. It is increasingly becoming evident that power must be procured at any cost without regard to the lives of Kenyans and other people in the country. Our political grandstanding, warmongering, and hostile rhetoric, all in defiance of the Constitution, is not only highly dangerous to the peace of our sovereign nation, but also undermine our national unity. As the Friends Church in Kenya, we view this as extremely reckless and responsible from our leaders.
Kwingineko, kiongozi wa chama cha Third Way Alliance na aliyekuwa mgombea wa urais katika uchaguzi wa Agosti tarehe 8, Daktari Ekuru Aukot ametaka kujiuzulu mara moja kwa viongozi wakuu katika tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC, akisema kwamba hawawezi kuaminika katika kufanya uchaguzi wa huru na haki. Aukot amewataja mwenyekiti Wafula Chebukati, afisa mkuu mtendaji Ezra Chiloba, mkurugenzi wa uchaguzi Immaculate Kassait, mkurugenzi wa teknolojia ya mawasiliano James Muhati na Opredixis Tororei kama wasioweza kusimamia uchaguzi kwa mara nyingine. Wakati huo huo, Daktari Ekuru amekaripia chama cha Jubilee na kukitaja kama kinachosimamia kule kwenda mahakama kwa mbunge wa Nyeri mjini kutaka kuondolewa kazini kwa jaji mkuu David Maraga, madai ambayo hapo awali mwenyewe alijitokeza na kusema kwamba ameitoa kesi hiyo.
No government has ever enjoyed such an overwhelming endorsement of 67% as does the judiciary. In fact, not even Jubilee's government of 2013 enjoyed 67% endorsement as the judiciary enjoys. The closest the government came to enjoying such an overwhelming majority was 63% when Mwai Kibaki garnered an overwhelming victory in the 2002 general election. So we will ask Jubilee and their surrogates, including Ngunjiri and others, to leave the judiciary alone. We will defend the judiciary tenuously, and that we will remind them that they don't have the kind of majority the judiciary currently enjoys. The second issue that concerns us is the IEBC reforms before fresh elections. Now, while we support the independence of the IEBC, we are dissatisfied with IEBC's recent conduct, especially after the Supreme Court determination on 1st September. Public trust and confidence in the electoral process has been lost through the way IEBC has executed its mandate in the past. We remain cognizant of the fact that it was a poorly managed election in 2007 that almost took our beloved country to the brink of collapse. The failure by the public prosecutor to this very day to conclusively prosecute election officials who either mismanage or intentionally bungle elections has been a big gap in reforming the electoral management body. And we therefore ask both Jubilee and NASA, if you truly care for this country, for its peaceful coexistence, for a credible election, let's all agree that we must reform this IEBC before the repeat election. And we will suggest to you those areas of reform just now. A Third Way Alliance is of the strong opinion that those officials within IEBC who have been found to be culpable must exit in order to restore trust, at least before the repeat presidential election. They hold these positions in public trust and must show respect and patriotism to the country and fellow citizens by stepping down and allowing necessary investigations to take place.
Jamaa mmoja mwenye umri wa miaka 27 amefikishwa mahakamani kaunti ya Garissa kwa makosa ya kuwalaghai wafanyabiashara wa M-Pesa mjini humo. Ilikuwa mara ya pili kwa Abdi Razak Hassan Ibrahim kufikishwa mahakamani kwa kosa hilo hilo. Katika muda wa siku mbili, jamaa huyo aliwalaghai wafanyabiashara zaidi ya shilingi 150,000. Jamaa zake Hassan waliambia mahakama kuwa hakuwa na akili timamu. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 22 baadaye mwezi huu.
I believe you have talked to.
Jamaa hana akili timamu lakini anaweza kulaghai. Swali hapo, analaghai vipi wakati akili yake ama zinamtuma tu yani kwenye kulaghai pesa? Tukiachana na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Garissa, familia moja ya watoto wa kike sehemu ya Kaandani huko Sabasaba kaunti ya Murang'a wamelalamikia utepetevu wa maafisa wa usalama ambao hawajawalinda dhidi ya jamaa zao baada ya kurithi mali ya wazazi wao. Wakizungumza na wanahabari, Milka Wanjiru na dadake Lucy Wairimu Wamesema kaka zao wanawasumbua kwa vitisho vya kuwaua, kando na kuwavamia mara kwa mara na kuwachapa licha ya kuripoti katika kituo cha polisi cha Sabasaba. Wanadai kuwa polisi hawajachukua hatua zozote huku wakiendelea kupokea vitisho hivyo. Aidha, dhulma hizo zinawaangukia watoto wao wadogo na kupelekea kuishi kwa hofu. Walidai pia kuwa ndugu zao wa kiume wanashirikiana na naibu wa chifu sehemu hiyo kuendeleza ukatili huo. Sasa wanamtaka Inspekta Jenerali wa polisi kuingilia kati ili kuwasaidia.
Ndugu zangu wakanichapa, nikakimbia kwa kaburi ya baba na mama, akujificha hapo, kuna ati madugu zangu watanichapa, wakanipata hapo hadi wakanichapa niko kwa juu ya kaburi ya baba na mama. Saa kesho yake hapo asubuhi saa 11 za asubuhi hapo madugu tena nikukuja tena hapo akaanza kutuchapa.
Sasa ile wanaanza kupiga huyu, mimi na bibi yangu ndio tulianza kusaidia huyu. Sasa kusaidia huyu ndio sasa waliwachana na huyu, sasa wakaanza kupiga sisi.
Hiyo saba ni ya babake mzee wangu, na sasa yeye hatuhamishi, na huyu headman anatuambia tuhame tuhame. Sasa ndio ametuwekea vita hivi.
Mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada jioni hii ya Ijumaa, ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Septemba mwaka 2017. Tunatamatisha taarifa za Mbiu ya KTN. Kwa niaba ya wenzangu ambao wamefanikisha taarifa hizi, mimi naitwa Ali Manzu. Asante sana kwa kutazama popote ulipo na kutakia jioni njema. Endelea kuwa nasi.